Habari zenu guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala la fashion and design. Napenda sana kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia kucomment, kulike na kushare video hii ndio mpango mzima ndani ya TZ Fashion. Napenda kuwakaribisha sana kuangalia mishono yetu bomba, mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo. Na siku ya leo jamani, kuna vitu hatari hapa. Tunarudi nyuma kidogo mpendwa wangu kuangalia mishono ya zamani, mishono ambayo imeweza kukiki sana ndani ya wiki iliyopita. Kwa hiyo tutaweza kujionea mishono ambayo imeweza kutoka ndani ya wiki iliyopita. Nimeambiwa kwamba lete mishono ambayo imeweza kutoka ndani ya wiki iliyopita, na mimi nikasema hapana, ni lazima niwaleteeni hapa vipenzi vyangu. Wiki iliyopita mishono gani imeweza kutamba sana au kutrend sana. Kwa hiyo nimeweza kuiweka hapa ili tuweze kuiangalia kwa pamoja, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kudiscuss mishono hii kwa pamoja. Mishono hii ipo ya aina mbalimbali na mishono ni mingi sana. Kwa hiyo inahitaji comment nyingi sana katika mishono hiyo iliyopita. Mishono hii hapa yote ndio mishono ambayo imeweza kuingia top 10 ya wiki iliyopita. Kwa hiyo mpendwa wangu, karibuni sana tuangalie mishono yetu hii ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Tukianzia na mshono huo hapo, rangi yake imetulia, mpasuo umetulia, mikono iangalieni ni ngazi tatu hiyo mikono jamani hapo. Ehe, kuna nyingine hiyo hapo. Kwa hiyo ziko za rangi tofauti tofauti, lakini nimeweka rangi hizo mbili, ngazi tatu za mikono, lakini pia unampasua chini. Ni solo nzuri moja matata sana. Yaani ni solo ambayo ina mpasuo kwa mbele. Ushawahi kuona wewe solo ikiwa na mpasuo? Basi hiyo hapo ni solo ikiwa ina mpasuo. Twende katika mshono mwingine, ni huo hapo. Ni simple, ni mshono mmoja wa kishua sana. Angalia hata ulivyo umeweza kuwekewa kifungo kidogo tu kwenye tumbo hapa ili kuweza kushikilia, lakini hiyo tunaweza tukasema kwamba ni skirt na blouse au tunaweza kusema gauni. Haya, twende katika mishono mingine. Ni tight. Hii mishono ni ya tight kama hivyo ambavyo tunaona hapo, ni tight nzuri, moja nzuri sana na imeweza kuvutia, muonekano wake unaonekana kuwa nadhifu sana. Mshono huo unaweza kuvaliwa ofisini na ukawa umependeza sana katika mtoko huo ambao unaweza kuvaa katika ofisi. Tukiangalia rangi za hiyo nguo, ni tight, ni gauni la tight jamani. Angalia mkono wake ulivyokaa, mkono mmoja na mkono mwingine. Hiyo hapo ni achia bega mkono mmoja jamani. Mkono mmoja si tunaona hapo. Ehe, hiyo kuna X hapo juu, lakini zote hizi ni magauni ya tight. Najua hapa kuna watu ambao wanapenda kuvaa magauni ya tight, nimeweza kuwagusa. Nimeweza kuwaonyesha vile vitu vyao ambavyo wanapenda kuvaa mishono ya tight. Kuna mishono mingine ya tight huo hapo, mpasuo huko mbele. Yaani ni mshono mmoja hivi matata sana, afu ni mshono wa kishua. Jamani, mishono ya kishua ndiyo hiyo ambayo tunaiona hapo. Mkono huu hapo ni ngazi mbili hizo. Tunashazoea kuwa ngazi zinakaga chini, zinakaga kwenye gauni, lakini jamani hata mkono pia unaweza ukaweka ngazi tatu, ngazi mbili na ikawa umependeza sana. Mgauni lako mwamvuli ngazi tatu unakuwa unapendeza sana. Kuna mshono mwingine. Yani leo jamani, tuko katika upande wa kishua, magauni ya simple simple, yani mishono fulani hivi ambayo yani mtu anaweza akavaa akatoka akaenda katika mkutano, akaenda katika ofisi na akawa amependeza sana katika muonekano huo. Kuna gauni jingine hilo hapo tunaliona muonekano wake, simple dresses, angalia maua yalivyoweza kutulia kwenye bega chini, umependeza sana huo. Unaweza kufunga mkanda, unaweza kuachia hivyo hivyo na ukawa umependeza sana. Hilo hapo limewekewa stone stone hizo chini pamoja na mikono kwenye viganja huku kuna stone stone. Angalia hilo limeweza kudesigniwa na fabric ya rangi ya black, imevutia sana muonekano huo. Vazi hilo hapo unaweza kuvaa katika mwaliko, umealikwa, alikika, unaweza kuvaa aina gauni kama hilo na ukawa umependeza sana. Nguo za ofisini ndio kama hizo tunazoziona hapo, amazing. Nguo zimetulia sana, mishono imeweza kutulia sana katika muonekano. Gauni limependeza sana, rangi zake black, white and red imetulia sana katika muonekano huo wa hiyo dress. Tukienda katika muonekano mwingine ni huo hapo ambayo ni cream na red. Jamani, nishie kuzungumza habari za cream na red. Koti na gauni limetulia sana. Tukienda hapo kuna red, black and na white.
Imetulia sana. Watu wengi huwa kuchanganya hizi rangi huwa hawapendi, lakini jamani asiwaambieni mtu. Ukichanganya rangi ya red, white na black, I say nguo yako inakuwa nzuri sana. Yaani jinsi utakavyoweza kuidesign utakuja kunishukuru baadaye. Nitawaleteeni hapa mishono ya red, black and white zilizoweza kuchanganyiwa. Una design mshono mmoja matata sana. Una design mshono ambao mwenyewe ukivaa unasema yes, hapa mimi nimevaa nguo. Jumpsuit ndo hizo hapo. Bado tunaenda katika trousers jamani. Hizo hapo ni suruali ambazo hazijabana chini. Sijui tunazihitaji, lakini suruali ambazo hazijabana chini ni kama mfano wa bwanga, sijui ni jeje, ehe, hivyo hivyo. Lakini ni mshono ambao ni mzuri sana. Tukienda katika mishono ya kupasua sasa. Tunaenda katika mishono yetu ya kupasua. So umeona hapo imepasuliwa, lakini ni nguo ya tight, mikono ya kaosh, imepasuliwa mbele, mshono unaonekana mzuri sana. Wale ambao hawapendagi mishono ya kuwabana, kuna huo hapo. Black color, lakini chini kuna ngazi mbili za mshono huo. Kuna huo hapo ni simple jamani, wow, hii nguo ni nzuri jamani. Yaani hii nguo ukiweza kuivaa ukaitendea haki, I say, hiyo nguo ni nzuri sana. Hapa leo tupo katika mambo ya, yani kama mtu umealikwa unaweza kualikika na mshono kama huo. Twende kazi, mshono huo hapo mwingine. Gauni simple, gauni limedesigniwa vizuri, muonekano wake umepasuliwa mbele, outfit imekaa sawa, haina maua, haina makorokoro mengi. Wale watu ambao hawapendagi nguo zenye makorokoro jamani, wakuta nguo ina maua maua mpaka basi. Kwa hiyo natumaini video hii itakuwa imewafurahisha sana. Kuna simple nyingine hiyo hapo, black color ni nzuri, mpasuo umetulia, outfit yake imekaa poa kabisa. Green color hiyo hapo ina shine kama hivyo ambavyo tunaona hapo, ni nzuri na imeweza kuvutia sana. Tukienda katika mshono mwingine ni huo hapo, tunaona blue imeweza kutaradadi katika muonekano huo. Na unapokuwa umevaa nguo yako zingatia na pochi na kiatu unachokivaa. Unakuwa nadhifu sana unapokuwa unazingatia haya jamani. Tumevuta marinda lakini tumeachia mguu mmoja wazi hapo jamani, tunaona eh? Ehe, unaweza ukavuta marinda na ukaachia mguu mmoja wazi, ama unaweza ukavaa aina hiyo ya nguo na ukawa umependeza sana. Wow jamani, hiyo ni amazing jamani. Hapo kuna mpasuo eh? Usione kama haina mpasuo jamani, hiyo nguo ina mpasuo, ni nzuri sana hiyo nguo. Watu wanene jamani, vibonge tupo eh? Ehe, mshono huo hapo wa kibonge na umeweza kuvutia sana kwa muonekano huo. Haya, gauni la simple, kilemba kimetulia. Ni nguo moja nzuri, imeweza kuvutia sana. Tukienda katika vazi jingine ni hilo hapo, tunaona kabisa kitenge kiko hapo chini kimetulia, gauni la mama vijacho eh. Na hisi ndio hivyo hivyo gauni la mama vijacho ndio ambavyo tunaita, lakini hayo yanaitwaga ni magauni ya mwamvuli. Tunaitaga sio hivyo kuonekana kwamba mama vijacho wengi huwa wanavaaga hiyo nguo. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema. Bye bye.